Wakizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua, baadhi ya madiwani wameeleza namna baadhi ya wananchi wanavyokosa fursa na huduma muhimu kutokana na kukosa namba za NIDA. Diwani wa kata ya Kazaroho Haruna Kasere ni miongoni mwao.
Chairman, kule vijijini wananchi wetu wanahangaika kwenda kufungua akaunti NIDA, kwenda kuomba dhamana ni haki ya raia, lakini bila NIDA ni changamoto. Kwa nini hawa wataalamu wetu wa NIDA wasiende kwenye maeneo ili wale wananchi wetu wakapata zile namba za NIDA? Tusipofanya haya, ina maana tunakwamisha shughuli za maendeleo za hawa wananchi wetu kwenye mikopo, hata vikundi vyetu vyote lazima wawe na NIDA.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija amesema kutokana na namna ambavyo wananchi wamekuwa wakihangaika kupata huduma ya namba za NIDA, baraza la madiwani limeelekeza wataalamu wanaohusika kusogeza huduma hiyo vijijini ili kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu wananchi.
Lakini swala la NIDA kama ambavyo tumekubaliana kwamba lengo sisi wananchi wapate huduma, na kelele tulionayo kwa wananchi kweli ni kubwa. Baraza hili linasema huduma isogezwe pia kijijini kule ili watu waweze kupata huduma.
Ni kweli hakuna kazi yoyote inayoweza kufanyika sasa bila kuwa na namba ya NIDA.
Kama ambavyo tumekubaliana kwamba lengo sisi wananchi wapate huduma. Sasa hilo tunawachia watu wa NIDA watakuja na ufafanuzi wa kina. Sisi tumeelekeza kwamba huduma hii isogezwe vijijini, ndivyo tumekubaliana.
Kuhusu hii hoja ya kuwasogezea huduma wananchi ni kitu ambacho waga tunakifanya, lakini kwa sasa tuna changamoto moja katika ofisi yetu, kuna shortage ya watumishi, watumishi ni wachache, na hapo unaponiona ndo afisa wa NIDA niliyepo na ndo ninayehudumia kila siku kwa sasa. Kwa hiyo sasa kwa muda huu kusema kwamba kwa kipindi hichi tutaweza kunyanyuka kwenda kule itakuwa ni ngumu, ila kwa sababu tayari hoja imeshatolewa na mimi nitaichukua nitaipeleka kwenye uongozi, tutaombea bajeti na then tutasogeza huduma kwa wananchi.